Bwana, karibu sana. Hii ni Mashwishwi TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kutizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri kutokea hapa Tanzania hata nje ya mipaka Tanzania. Make sure unakaa karibu na sisi ili kusudi uweze kujifunza na kusikia mengi zaidi ambayo yanakuwa yanatokea kwenye upande wa kimichezo. Kama bado hujasubscribe, unaweza ukafanya hivyo hivi sasa ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha kutoka hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Bwana Haji Manara ambaye aliwahi kuwa msemaji wa klabu ya Simba, baadaye Yanga, na hivi sasa amebakia kuwa influencer wa makampuni mbalimbali. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameendelea kuwatia moyo wana Yanga na mashabiki mbalimbali kuelekea mchezo ambao utachezwa siku ya kesho Ijumaa, Yanga dhidi ya Medeama, mchezo ambao utachezwa ugenini huko kwenye mji wa Kumasi nchini Ghana. Yes, kupitia ukurasa wake ameweza kuandika haya, anasema tunahitaji sana ushirikiano kesho pale Kumasi tutapokuwa tukienda kucheza na FC Medeama ya kule nchini Ghana, lakini mimi binafsi hainipi pressure ikitokea vinginevyo. Tutashukuru na kufurahi sana tukipata alama 3 away, lakini tutasema asante Mungu ikitokea hata sare, ingawa najua tuna wachezaji wakubwa wanaweza kushinda hiyo kesho. Labda kwa nini nasema tukipata hata draw is not bad, ni namna mwenendo wa group letu jinsi lilivyo. Mathalan ikitokea hivyo kisha tukaja kupata matokeo home kwenye mechi ya marudiano, tutakuwa na alama 5 huku wenzetu wakibakia na alama zao 4. Na wale Waarabu wakagawana pointi 3-3, maana yake tutapokuwa tukiwakabili wa Algeria kwa Mkapa, ni mechi ya do or die. Tukishinda tu itakuwa tunaelekea kutoboa, na hasa kama Ahly atakuwa amepata pointi nyingi na Waarabu wenzao pamoja na mechi yao na Medeama. Ni hesabu tu na football ipo hivyo. Mzuri zaidi ni alama 6 dhidi yao na inshallah inawezekana. Yes, hilo ni andiko la Bwana Haji Manara akijaribu kupiga hesabu namna gani ambapo wanaweza wakavuka. Afan Singwa anatoa maoni yake, anasema maneno yako yamejawa na tahadhari nyingi mno, hujazoeleka hivyo, umepoa sana. Haji Manara amemjibu anasema football bila tahadhari ni utoto. Sometimes tunapaswa kuambia hivyo fans wetu. Kumbuka wapo kwao pia. Anasema bado najiwazia tu hivi kwamba okay sawa. Anasema hapo pembeni yako simuoni Zai. Anasema tumuombe Allah tujalie ushindi kesho ili tukae sehemu nzuri kwenye msimamo wa kundi letu. Anasema hesabu za kimoyomoyo zinakaba sana. Anasema hakika huyu kiumbe tunaembeza na kumuona sijui ni mtu wa sampuli gani, lakini kaa ukijua kuwa ni zawadi kutoka kwa Mungu. Okay, sawa. Anasema daima mbele. Anasema je, okay. Anasema kwa hiyo umeahidi kutomwacha Zai. Anasema fungaga mdomo basi. Anasema kaka Haji Manara na kuhakikishia kesho tunashinda. Narudia tena, kesho Yanga tunashinda. Hizo ni comment. Huyu anasema nini? Huyu anasema acha kuomba vitu vya kufikirika, wewe ushapotea. Yes, hizo ni baadhi ya comment kutoka kwa wadau. Pia wewe unaweza ukatupa comment yako hapa kwenye ukurasa wetu na kisha tutajua nini ambacho kitakwenda kutokea siku ya kesho, Yanga ama Medeama dhidi ya Yanga huko mji wa Kumasi nchini Ghana. Asante, uwe na wakati mwema pia.